Je, ulisikiliza JamboKenya?
Lakini kuna taarifa ambazo Mheshimiwa Moses Kuria amesema viongozi wa bunge wamesaliti waKenya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Eh?
Na wacha nikueleze, Kenya hii na Wakenya wasikize vizuri, tuna National Assembly na tuna Senate. Hizo mbili ndio zinafanya tuwe na parliament. Lakini mara kwa mara hata nyinyi wanahabari mkieleza Wakenya parliament, mnazungumzia maneno ya National Assembly mahali Moses Kuria yako. Hao ndio mara kwa mara wanapitisha masheria, wanapelekea rais bila kuleta katika Senate. Akisema kweli wamesaliti waKenya, yeye ndio number one kusaliti, kwa sababu hao ndio huwa wanapitisha bunge nini nyingi tu, sheria nyingi wanapelekea president. Sisi kama Senate ndio tumekuja kama the house of reason, ndio tumeenda kotini na venye tulienda kotini ndio sasa unaona sheria zinaletwa kwetu ndio tuweze kuziangalia kabla hazijaenda kwa president. Na ndio unaona hata hii sheria ya raising the debt ceiling imeletwa Senate sasa, kwa sababu wamejua kwamba wakipeleka huko na wanafanyanga hizo vitu zingine wanapeleka huko, wamezoea kuharibu sheria, hawasomi. Hiyo ndio shida yao, hawasomi hiyo sheria kujiuliza hii itakuwa na madhara kiasi gani. Shida mingi tu ni kwamba kwa muda mrefu National Assembly, wabunge wa National Assembly kina Moses Kuria na wenzake walikuwa ni kama extension ya executive, walikuwa ni extension ya executive, hawakuwa wanajali Senate. Senate kwa kweli Kenya hii imewasaidia Wakenya, na ndio sasa unaona vitu inafanywa taratibu.
Na hili swala la Mau, lakini kwa sababu umeingisha ndani census, wacha tu kwanza tu hapo hapo, ikiwa hiyo ni moto tu.
Kwa sasa. Naam.
Yes.
Wewe unazungumzia kwamba hawajataja makabila na kuna watu wanasema tunataka tuambiwe Waluhya ni wangapi, Wakikuyu ni wangapi, Wamasai ni wangapi. Ina umuhimu
Unajua ile haina umuhimu kabisa. Kwangu haina. Nikueleze tu kweli.
kuorodhesha haya makabila.
Haina kabisa katika Kenya hii ambaye wazungu wanasema is a lot of divisiveness. Ile ugawa tu, tunajigawa tu. Ile unajipiga kifua sisi ni hivi na hivi na hivi. Tuongee tu kweli. Kwa kweli kabisa ndani ya roho yangu ningependa kujua sisi Wamasai ni wangapi.
Okay.
Kwa roho yangu.
Yes.
Lakini kwa sababu ile shida ambaye tunaye Kenya hii ya ile divisiveness, ile ambaye tunapigana. Kwanza naona dadangu amevaa vitu za Kimasai, namshukuru sana.
Asante.
Ile shida tuko naye ni kwamba tukijaribu kusema ati Waluhya ni wangapi, Wajaluo ni wangapi, Wamasai ni wangapi, tuendelea kujigawa. Sisi sote tunazungumza lugha moja. Tukubali ya kwamba kuna mabadiliko ambayo yatakuja kuhusu mipaka ya ma constituencies kwa sababu ya zile populations. Unaona mgao ile wa counties, unaona tutazungumzia maneno ya BBI ile itakuja lakini lazima sisi wote tujiulize kweli kama Wakenya tuko tayari kwenda mbele ama tunataka kurudi nyuma.
Mgao wa counties. Mheshimiwa, hapo hapo kwa census tu, wewe unatoka Narok County.
Yes.
Tumeona Tharaka Nithi wameleta shida sana.
Wamekataa.
Nyinyi mko sawa?
Umeridhishwa na matokeo hayo?
You see, acha nikueleze ya kwamba hakuna kitu ambaye Kenya hii tutaifanya na sote tuamuke tuseme tumekubali.
Ina maana kwamba wewe idadi ya watu wa Narok imekuridhisha?
Sisemi imeniridhisha, lakini nimekubali. Tuendelee. Basi wacha mimi nieleze watu wa Tharaka Nithi. Governor, kama kweli wewe umesema watu wako hawajahesabiwa vizuri, basi anza hesabu hao. Anza kwa hesabu.
Eh?
Kwa sababu kama gavana unatakiwa ujue uko na watu wangapi.
Fanya census yako. Ehe.
Na uko na uwezo ya kujua uko na watu wangapi. Kwa sababu katika zile wards uko na ward administrators. Uko na MCA wako. Na unajua MCA ni watu ambao wako na nguvu sana.
Ehe.
MCA akifanya campaign yake anaenda kutoka nyumba kwa nyumba kwa nyumba. Nakwambia MCA ni watu ambao wako na nguvu. Hata sisi masenators na manini na wabunge saa zingine tunawategemea hao ndio waweze kutusaidia, kwa sababu hatuwezi kuzunguka katika kila nyumba.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.